Kwa mfano, mzazi kama anajifungua, mnaanza kuhangaika kutafuta bodaboda, na kutoka hapa kwenda Katoro ni mbali sana, mpaka upite vijiji vitatu katikati. Wakina mama wengine wanajifungulia majumbani au wanakata maisha yao au mtoto, au wengine wanajifungulia njiani kwa kukosa huduma. Kikiisha kituo chetu cha afya hiki kitakuwa kimetupunguzia tabu nyingi, na watoto wengi sana wametuacha. Mtoto anapungukiwa damu kwa ghafla, kumfikisha Katoro au Bwanga, mtoto ameshafariki. Ikiisha kituo cha afya hiki, yani kero zetu zitakuwa zimepungua sana. Wakina mama tuna tabu, tunateseka, watoto wetu wanajifungulia njiani, tumepoteza wajukuu wengi kwa kukosa huduma. Kuna mama mmoja, sitamtaja majina, ametangulia mbele ya haki. Tulimbeba hapa, usafiri tumekosa, tulimbeba kwenye toroli. Kufika vijiji vya jirani kule, alikata mauti, akawa ametuacha. Unaona, ile ingekuwepo kituo cha afya tungemkomboa yule mama, maana alikuwa ameishiwa damu, alikuwa anamwaga damu nyingi sana.
Kuna wamama wengine wanaenda kujifungulia kwa waganga wa kienyeji, wanakosa huduma. Ni kweli wengine wanaenda kama vile yani kupatiwa huduma na yeye anaona kwamba niende labda kwa huyu ataweza kunisaidia, lakini anakosa ile huduma. Sasa huyo mganga labda anakosa, hana ule ujuzi wa kuzalisha, hata kutoa kondo hana, hajui. Wamama wanakosa huduma, kutafuta wakunga unakuta wengine hawapo, yani kutafuta wakunga inakuwa unakuta hawapo au wamesafiri, wanakosekana. Lakini tunamshukuru Samia, Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutupatia hizi fedha kupata hii huduma. Tukipata kwa muda mfupi itakuwa tunashukuru sana. Kuna wengine wanatafuta tu hata majirani ambayo hawezi hata kumsaidia kumzalisha, lakini hawezi. Anamsaidia saidia tu hivyo hivyo, lakini anakosa, anaweza hata akapungukiwa damu, anaishiwa damu, lakini huyo mama anakutafuta sasa huduma ya kwenda huko Katoro ni kilomita kama 18 au 20 kwenda Katoro huko.
Kwa kweli kituo cha afya kimetutesa sana kwa miaka mingi. Unaona na hili jengo limejengwa na lenyewe lina miaka mingi takribani 10 liko hivyo hivyo. Kwa hiyo tukasimamisha kwamba tupate kituo cha afya. Tulikuwa na adha kubwa mno, wakina mama walikuwa wanahangaika sana kwenda Katoro, kwenda yani sehemu mbalimbali Mabamba. Yani ukipatwa na kwamba mjamzito kwamba anapelekwa anapatwa sasa anaenda kujifungua, ina maana ujiandae mfukoni tu, hakuna la ziada. Yani hapa kwenda na kurudi ni 8,000 mkiwa wawili, ni 2,000 kwenda Katoro na kurudi. Bado matumizi ya kula nini, ina maana tuseme kama umeenda na mjamzito ina maana unatumia 20,000 kwa safari ya kwenda, maana utaenda nauli, hajala, hujafanya nini, mambo madogo madogo.
Lakini napenda kuleta taarifa kwenu, nadhani mnaona nimeshaomba pesa milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo kikubwa cha afya cha kisasa hapa Iparamasa. Makofi kwa serikali yetu. Kwa hiyo tulimwomba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI wameshatupa pesa. Na kwa hatua ya kwanza zimetoka milioni 250. Keshi zipo na ndio maana kazi inaanza. Tupige makofi kwa serikali yetu. Wakati tunaanza kujenga na milioni 250 nyingine zinakuja. Kwa hiyo jumla kituo kitakuwa na shilingi milioni 500 pesa ya Watanzania. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Kama mnakumbuka mwaka juzi mlileta changamoto ya kituo cha afya. Na hii kata ya Iparamasa ni kubwa. Nikasema kwa pesa ndogo tulizonazo tuanze kwa hatua ndogo walau ya kujenga zahanati ya kisasa kwenye kata yenu kule Mnekezi. Kwa nikatoa shilingi milioni 25 kwenye mfuko wa jimbo kwa jengea zahanati ya kisasa kule Mnekezi. Na penyewe tujipigie makofi kwa kazi hiyo. Lakini sikuishia hapo, nikasema kwa sababu nishaahidi kituo cha afya lazima nilete. Na hiki nilikiomba kikiwa peke yake. Maana vigezo vilianza kutumika kwamba lazima tuangalie maeneo ambayo yanaonekana kama tarafa. Kwa hiyo Iparamasa wakati naiombea kituo cha afya, sikuombea kama kata.
Ilibidi niseme Iparamasa ni tarafa ambayo haijatangazwa. Najua kuna watu wengi sana wanaitwa kina Matogoro humu. Matogoro manake mimi nimezaliwa wakati mama anaenda shambani. Hospitali hazikuwepo. Anajifungulia mambo ya kimwili hapo hapo. Sasa nadhani akina Matogoro huku ni wengi, isipokuwa hawaitwi tu. Kwamba kuna mtu anahangaika mwanamama kwenda Buseresere, kwenda Bwanga, anajifungulia njiani. Matokeo yake wataitwa akina Matogoro. Ingoja muwaiti hivyo. Lakini hii itaondoa hiyo kero. Kwa akina mama watapata mahali pa kujifungulia kwa usalama, kwa haraka na kwa uangalizi wa karibu zaidi. Kwa niwatie moyo akina baba na akina mama kuendelea kuzaa, kituo cha afya Iparamasa kimekuja. Iparamasa oye.